Gangsta. Hit gangsta.
Kupata lini uwe wangu wa moyo, kisa umasikini kwangu ni kilio.
Ahlan wa sahlan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Islam, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo jambo sana kwa sisi wale walio kanisani. Unaposikia sauti tunampata ni Kube Drama. Asante na shukrani kwa umesha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni JCTV. Moja kwa moja unaweza kujiunga nami kupitia Instagram yako inaandikwa ni JC Production, wala ujiunge kabisa kwa kufinya button nyekundu ambao bado hujasubscribe. Nikumbushie kama band camera kwa pamoja na Elwa Design kwenye mjengo mzima wa JCTV ni kuna Awam G Nay Black. A ni for talent tunazungumzia. Inakuwaje brother?
Shwari bro, namshukuru Mungu.
Uko fresh? Nay Black unawaka bro.
Oh yeah.
Mambo matatu ambayo Nay Black anafanya asubuhi akiamka.
Asante bro. Jambo la kwanza nachukua uzu, nasali, namaliza, naingia mdushi na koga, najiandaa fresh.
Nice. Awam G, mambo matatu vile vile bro.
Yep. Cha kwanza kabisa ni ibada. Yeah, natakiwa niweze kumwomba Mwenyezi Mungu. Alafu cha pili lazima kwanza nipate bafu kidogo na then napata chai. Yeah, harakati zinaendelea.
Moja ndani ya nyimbo ambazo umeweza kuzitambulisha kuna Banato, kuna Sina Ham, ndio
Yep.
Oh yeah.
exclusive ambayo tunakuja kwa siku ya leo.
Okay.
Idea imekuja vipi mpaka mwingie na ngoma ya Sina Ham?
Naweza kuzungumza idea ilikuja tu studio. Tulikutana studio kama kawaida yetu, ikabidi tufanye kitu. Tukapigwa beat, tukapata Sina Hamu. Yeah.
Idea imekuja vipi labda mwandishi? Kwa sababu kuna mwenye kuleta idea, mwenye kutunga, asa acha basi mimi nitaimba verse ya kwanza, verse ya pili, ya tatu mpaka ya tano.
Idea tulichanga si wawili. Changa si wawili idea. Naweza kuzungumza kama idea kubwa ileta Awam G, tukaunganisha mambo tukapata kitu kama hicho.
A for talent, tupe maana yake brother.
Yeah. I for Talent maana yake ni mkusanyiko wa majina mawili. Ni Awam G na Black for Talent. Yeah.
Ndio maana mmeamua kuchukua.
Kuita AN for Talent.
Kwa hiyo mmeona kama mkichukua mkisema kwamba Nay Black Awam G hamtotoka hamtopenya.
No, tuliamua tufanye hivyo kwa sababu ni abbreviation ya majina mawili. Yeah.
Kitu gani ambacho mmeshakifaidi tangu mwingilie ku A for Talent toke kwa jina la kila mtu kilwake?
Tutoke kwa jina la
La kila mtu kilwake, kwa sababu kwenye YouTube yenu tofauti, kuna YouTube ya Nay Black na ya Awam G.
oh, yeah.
Yep.
Lakini tumekutana ni mambo mawili tofauti, kwa sababu huku tulikuwa tukiona nyimbo hizi na tunazikuta hizi. Labda mmehisi kama inaweza kuwachanganya mafans wakajua tutamtafutia wapi Nay Black, tutamtafutia wapi Awam G. Ndio mkaamua kuchanga.
Yeah, kitu kuchanga tukafungua.
Tangu mlipochanga kuna faida yote ambayo mmeshaipata?
Yeah, faida ipo.
Kama ipi?
Cha kwanza faida ni kuhakikisha kazi zetu zinafika kwa watu. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, tunahakikisha kama kila kitu tunakifanya kwa pamoja, tunaitia sehemu moja.
A for Talent tunazidi kuishi fresh na wasubscribe kama 110 ndio anatuweka sawa mpaka sasa tunavyoongea.
Yeah. Yeah.
Yep.
Kitu gani ambacho labda kinawavutia kuona wa subscribe zenu wangali chini zaidi?
Naweza kuzungumza ni support tu ya watu. Watupokee kwa mikono miwili, kwa sababu si ni vijana ambao tunahakikisha muziki wetu unafika fasi. Tunapenda kazi zetu zifikie kwa watu, watu waburudike kusikana na kipaji tunacho.
Nice. Awam G tangu Januari tarehe 28, 2021 tumeweza kuishi fresh na nyimbo ambayo inajulikana kwa Sina Ham official video ambayo imeachiwa tarehe hiyo.
Yep. Yep. Yep.
Lakini ukiangalia hapa chini tunaona tunazidi kuishi vizuri, labda niseme na views kama laki mia.
Mia, yep.
Mia, sio laki mia jamani, kumradhi. Na views kama 100.
Yep.
Why, utofauti kwa wapi? Ni kwa kosa promo ama ni uzembe labda niseme wasanii na maproducer ambao walifanyia kazi?
Amna, unajua sisi tunajipush wenyewe. Ya, tunajipush wenyewe. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ni support, ikawa ni ndogo kwa kiasi chake, lakini pia tunajitahidi kupambana kiasi ya uwezo wetu kama A for Talent kuhakikisha kazi inafika mbali. Ndio maana tupo hapa leo kwa ajili ya kufanya hii exclusive ya baadhi ya mashabiki wengine waweze kuongezeka, vitu kama hivyo ya.
Nice. Moja ndani ya Queen video ambayo wanaonekana hapa kwenye video yako.
Alafu ilionekana King Video labda niseme alikuwa ni Clement akipatikana ndani ya Mandarin Production.
Yep. Yes.
Ni mmoja ni ya madirectors labda niseme ambao na nyinyi pia kwa wanajifunza kazi hii. Ila kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka ukaweza kumtia Clement nafasi kama hiyo?
Tulikaa pamoja na Nay Black na director tukaweza kufikiria nani mwenyewe anaweza kafight pale, kwa sababu script hii haikutakiwa sisi ndo tuzicheze, ilitakiwa ni mtu mwingine tofauti ndo azicheze. Kwa hiyo tulivyopanga idea tukamwambia director, akasema poa, ataleta mtu wa kufight ile fasi.
Awam mtu anakupigia simu na kwambia anahitaji unitumie link ya nyimbo yako niweze kuona. Unaweza kumtumia ngoma gani?
Da, ngoma zetu zote yani ni kali.
Nice.
Yeah.
Tukiangalia video ya Hodari ilikuja na video mbili tofauti, nikizungumza kwamba ilikuwa kuna baadhi ya video kama video cover na kuna nyingine kama official video.
Yep. Yeah.
Lakini video cover ilipatikana kwenye YouTube channel yenu, ilipatikana kwenye YouTube channel ya JC Production.
Yes.
Ni kitu gani ambacho labda kimefanya mpaka isionekane kwenu, ionekane ndani ya JC Production?
Kwanza ilikuwa ni makubaliano na uongozi mkubwa wa JC Production. Yani kitu ambacho tulikuwa tushazungumza, wakatuambia kwamba ili nyimbo iende zaidi inatakiwa iende katika channel yetu, kwa sababu watu ni wengi sana wanafuatilia channel yetu. Tukawa tumeona ni kitu kizuri kwa sababu ni njia pia ya kupenya.
Nice.
Yeah.
Tangu ingilie kwenye channel ya JC Production, kuna utofauti ambao mmeshaona kupitia music yenu?
Yes. Utofauti upo, zile connection na nini, tafutwa, wengine wanaleta dili, vitu kama hivyo.
Kuna wote ambao shakwambia nimeona nyimbo yako kwenye channel ya JC Production ndio nikaamua kumtafuta N4 Talent labda kundi nzima iweze kunipatia show.
Yeah, wapo wengi, lakini kwa kipindi hiki hatujapangilia kufanya show yoyote mimi na mwenzangu.
Nice. Tarehe 25 Desemba mwaka 2020 mmeweza kuonekana mmekuwa na show pale Kinama.
Yeah.
Yes.
Ila nizungumze kwamba anteni yangu imeniambia kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo mmevifanya watu hawakuwa wanategemea. Kitu gani labda ambacho mnaweza mkajivunia mwe kama N4 Talent kuona mnapata labda mafanzi fulani wa kuwa karibu yenu sana?
Kitu chenye tunaweza tukajivunia ni kipaji. Cha kwanza tunajivunia. Tunaamini kama kwenye kipaji kizuri kuna mambo mazuri yako baadaye. Ya, sisi tushoki, tuhakikishe kama tunapambana kila kitu kinakuwa poa.
Yeah.
Ya, na imani kama kuna watu watakuja watatupush tutafika. Yeah.
Nice. Divine ni mmoja ndani ya Queen Video ambao wanazidi kutrend sana mitandaoni tofauti. Kitu gani ambacho labda kiwafanya kiwavutie mpaka mfanye na Divine? Mmeona labda kama mkifanya naye ndo kazi yenu itapush itoke hapa ingie sehemu nyingine?
Hapana.
Kitu gani sasa bro?
Tulifeel tu tufanye hivyo kwa sababu unajua Queen Video inatokana na nyimbo unataka awepo. Sawa. Hiyo nyimbo kwa Divine alifight pale, aliweza kwa kucheza ile script.
Nice.
Yeah.
Miaka kadhaa mmekuwa kwenye labda niseme record label ya kwake, nikizungumza ni Rajo Rasta. Hapa nikizungumzia ni Fresh Pick Studio. Mmeitoka baada ya producer mkali kama nikizungumza Mzazi Production akawa ametoka pale na kwenda kutumikia sehemu nyingine. Labda ndo sababu kubwa ambayo imeona N4 Talent itoe kwenye management ya pale ku Fresh Pick Studio na kwenda kujitafutia nyingine sehemu ambapo itakuwa inafanya kazi zao za kawaida.
Hapana.
Ilikuwa nini?
Hatujawahi kuwa na management Fresh Pick Music. Haijawahi kutokea hata hiyo siku.
Nice.
Wala haitokuja kutokea. Yeah.
Kwa nini haitakuja kutokea? Tuweke sawa hapo.
Kwa sababu wao wanataka wafike sehemu. Wanapigania wafike fasi, hawajafika. Sisi tunataka na sisi tufike fasi. Nani atafikisha mwenzake? Wao wanataka na sisi tunataka.
Miezi kadhaa iliyopita mmeweza kutangaza rasmi kwamba meneja ambao walikuwa wanawasimamia kama nyinyi, kuna baadhi ya vitu ambavyo labda havikuendeka sawa, mkawa mmesimamisha.
Yep.
Okay.
Hivi kwa sasa mwaka 2021 ameshawatafuta kuambia kwamba wadogo zangu nataka niwatoe hapa niwafikishe hapa.
Hapana.
Miongoni mwa ngoma ambazo zimemtoa Awam G, nikizungumza kwamba ni ngoma ambayo alipiga na Lolilo Dodan.
Yes.
Ni ngoma ambayo imekutoa na watu walijiwazia kama labda utaendelea kwa ile style kama ile, lakini Awamu alikwama na kuweza kusikia tena kwenye entertainment hii.
Yeah.
Ni kama umelala na bahati mbaya kukumbana na wahuni wakakufunika wakakulaza kabisa, wakwambia lala salama.
Yeah.
Kitu gani labda ambacho Awamu anaweza kufanya mwaka 2021 aone kabisa kama amerudi kabisa kama yeye?
Mi ni si mwongeaji sana, labda wakati wa project kutoka ndo watu wataona, kwa sababu hivi tunakuja na nguvu nyingine kabisa, na nguvu nyingine. Kwa hiyo mi niseme tu mashabiki zangu, mashabiki zetu waendelee tu kutusupport.
Ya, mimi naamini kipaji hakifi.
Nyota ya msanii kutoka Burundi hapo nikizungumzia ni Guy Marembo, ukipenda mwite Black G, utakuwa kabisa hujakosea.
Yeah.
Ni mmoja ndani ya vitu ambavyo vimesemekana kwake Awam G kwamba anachukua sauti ya Black G baada ya kusikia Subiza. Akawa anatumia sauti ya Black G.
Ya, unajua Black G ni msanii mkubwa. Ya, na siwezi nikampinga kwa hilo. Ni mtu ambaye ameniinspire sana, ni wasanii tofauti tofauti ambao nilikuwa nasikiliza na ndio wananiinspire. Kwa hiyo hii kusema kwamba naimba kama Black G au sauti kama ya Black G, yani imetokea tu, yani umeshaona, ya iko hivyo, imetokea.
Kwako kawaida ya ayathi kitu Imetokea tu.
Kwa hiyo
Labda mafansi unaweza kuelewesha vipi hali ya kuwa hawezi kuelewa zaidi na zaidi?
ya, mimi nafikiri gisi wao wanavyochukulia sawa na gisi wanavyosikia wao kuwa mimi nina sauti ya Black G. Kwa hiyo siwezi nikawakata nguvu au nikawakata kitumaini, ya, ila inabidi watambue kuwa ya Awamo pia yupo na Black G yupo.
Kabla ya kusikia kama Nay Black atakuwa na show tarehe 25 Desemba.
Yep.
Inaonekana kwenye YouTube channel yenu imeweza kuonekana tarehe 23 mkaachia ngoma ikaitwa Nifumbie.
Yeah.
Lakini ngoma yetu tukamuona Awamo.
Ilikuwa ni project yetu ya kufunga mwaka. Yeah, ilikuja Awamji alianza kutengeneza, mimi nikatengeneza, akaingia location na mimi nikaingia location. Alianza yeye kutia YouTube, pakapita in semaine na mimi nikaweka. Ilikuwa ni sio kama eti kama watu wanajua kama tuliachana vile au tulikorofishana, hapana. Ilikuwa na harakati zetu tufunge mwaka na hiyo idea.
Lakini kwa bahati mbaya labda hatukuweza kuziona zote kwenye channel moja. Why?
Yeah, zote ziko kwenye channel moja.
Kwenye channel moja.
Yeah.
Kwa nini haukuweza kumshirikisha Awam G? Uliona kama labda akiingia kwenye nyimbo yako Nifumbie itatupa ladha?
Hapana.
Awam G uliona kama labda ikisema uingie hapa ngoma itapata nguvu?
Yeah. Hapana. Yeah.
Nitofautishie sasa. Hapo mmetaka kutengeneza nini? Auoni kama ni lazima kila mtu basi angetumika kilo yake aliyokuwa ni kama mtainua muziki wenu?
Hapana. Unajua ni watu tu hawaelewi. Wangeelewa kwamba ni idea tulikuja nayo. Kwa sababu kwa nini tuliposti channel moja? Kwa sababu tunafanya kazi pamoja.
Pamoja.
Na wakati tunaenda kurekodi hizo nyimbo tuliongea, wewe ingia na hivi na mimi niingie na hivi, tukutanie ifasi.
Kwa nyimbo mbili zote ambazo mmerekodi tofauti, kuna nyimbo ambayo unaweza kusema labda najivunia ngoma hii imenitoa hapa na kunifikisha hapa.
Katika hizo ngoma mbili? Hapana. Zote mimi na imani kama zote ziko sawa.
Mu Kirundi tuwavuga yuko zote za kubiseswata.
Swata. Why? Swata vipi?
Tuseme tu kama zote zimepiga swata au?
Zimepiga swata vipi?
Kwa sababu hazikutrend, kwa maana amefanya kitu uhakikishe kwamba umeteka wafanzi wa huku na huku.
Naweza kuzungumza ni promotion tu. Ni promotion kwa sababu si tulitia kwenye channel hatukufanyia promotion. Lakini kwa sasa na imani kama hii ni harakati moja baada ya nyingine tuko naenda kwenye promotion. Yeah.
Kwa hiyo unahisi kama nyingine ikitoka inshallah ikipata promotion itakuwa ni kitu kikubwa, kizito.
Yeah, mimi naamini wa mafans zetu watupoke kwa mikono miwili kwa sababu tuna kazi moja mbaya iko nyuma tuko tuna shoot.
Yeah.
Siku ikifikia tutaiachia. Wataona tu.
Nice.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee mambo ambayo hatukuyapata kwa udari, hatukuyapata ku nifumbatie, nifumbie, tutapata kwenye hiyo ngoma.
Nifumbie ya tutapata kwenye ngoma.
Bila shaka unaweza kutupatia title yoyote ya ngoma hiyo.
Hapana, hatuwezi kutoa title kwa sababu bado muda.
Kwa nini?
Ikifikia tutatoa.
Tangu N4 Talent YouTube channel yenu ifunguliwe, tumeshi fresh kama tunavyokuambia ni views kama 405 kwa nyimbo ambayo inaitwa Asalale.
Oh yeah. Okay. Asala.
Yeah.
Asalale imewafikisha wapi? Kwa sababu imeonekana kuanzia Septemba tarehe 13 mwaka 2020 ndio tumeweza kushinda YouTube channel yenu.
Okay.
Imewafikisha wapi na nyewe pia?
Yenyewe ilitupatia connection. Yeah, ilitufungulia milango ya kujuana na watu fulani baadhi, sababisha tuangalie kama kwenye tuko tunaenda kuna watu wenye wanatusaidia, watu push, kitu kama hicho. Yeah.
Na kuna baadhi ya vitu ambavyo wengi wanakuambia kwamba mitandao ya hapa Buja labda ndio inafanya wasanii wa hapa nyumbani wasiwezi kuvuma kama wengine. Unahisi kama ni kweli?
Oh yeah. Ni kweli.
Ni kweli.
Yeah.
Tukosoe nini hapo?
Hakuna cha kukosoa, kila mtu yuko na miundombinu zake, jinsi gani ya kutumika. Unajua kwa sababu gani? Ukiwa kwa upcoming unakuja, watu wanakuona kama hauna chochote cha kunafanya. Lakini mwisho wa siku wataelewa tu kama ulikuja, ulitumika, ulisonta, leo uko sehemu fulani. Yeah.
Kwa hiyo sasa Sina Hamu, tutegemee kama ni ngoma ambayo itawafikisha wapi kama Enifa Talent?
Sina Hamu. Mimi ningependa tu mafans zetu watusupport, wahakikishe Sina Hamu inafika sehemu. Na si tuko sio kama eti kama tunaikaa, hapana. Na sisi tunapambana tuhakikishe kama ngoma inafika kabisa. Ndio zile connection. Nakutana na watu wanatupush, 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 tunafika fast. Mimi naamini kama tukifanya kitu kizuri Kipaji ndo kinaongea.
Yeah.
Alafu wasanii mnaonekana mna akili sana eti.
Kwa nini?
Baada ya Awam G kuonekana kama haiko hit, ana hit, a trend mitandaoni, asemekani. Channel yake ya YouTube akaamua kaigeuza Ami Junior Burundi. Why?
Mi niliamua tu kufanya hivyo ya kwa sababu tayari tumeshakuwa na Nay Black na Ami Junior ni jina langu tu, nimeamua kutumia na lenyewe.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ni jina langu tu.
Ni jina lako umeamua kutena yenyewe.
Yeah.
Nice. Kisha kitu gani labda kingine ambacho kinaweza ikafanya mpaka Awam G ajivunie kuona ametoa jina kwenye nani Ami Junior akaweka kwenye Awam G, na mpaka sasa akaamua akavunja zote akaweka kwenye familia ya N4 Talent?
Umesema?
Kitu gani ambacho kinaweza kafanya labda niseme Awam G ajivunie kuona ameacha Ami Junior akaacha Awam G kwa kuweka kwenye channel ya YouTube yake, akaamua kujenga N4 Talent kama mko wawili, kama familia moja, ili kuweza kuinua kazi hii na kuitoa hapa mweke pengine.
Yeah. Yeah. Kwanza kabisa majina yangu mimi sijayaacha. Awam G liko pale pale, Ami Junior liko pale pale.
Na YouTube tukitaka ngoma mpya utaipata kwa Awam G.
YouTube kwa kuposti kwa Awam G bado sijaposti. Umeona?
Tutaipata wapi? Kwa Ami Junior?
Hapana.
Nice. Kumbe utaipata kwa N4 Talent.
Tunapata kwa Enifa Talent.
Kwa N for Talent.
Asante sana. Ndio maana nimekwambia umevunja Awam G, ukavuma, kumradhi, ukavunja labda niseme N4 Talent. Ndio maana mpaka sasa tuishi fresh basi na ngoma inaitwa Mumutima ambayo imeachiliwa mwezi wa 3 mwaka juzi, sio hata jana,
Yeah.
Oh yeah.
mwaka juzi tarehe 23 mwaka 2019.
Oh yeah.
Mpaka sasa tungali tunaishi na views ndogo, watu 400. Wadogo sana bro.
Wadogo.
Na wakati inaonekana mna kipaji, mnajua kuimba. Hawezi kama kuimba kwenu kipaji chenu labda kitaonekana kama ni bure kabisa upande wenu.
Hapana. Si tunaamini kwenye kipaji bro. Tunaamini kama si tukifanya kazi nzuri tu, watu wakipokea kwa mikono miwili na watu wakitusupport tutafika, kwa sababu kama gisu nazungumza tuko na kipaji. Why kipaji kipotee? Kwa sababu tulitia nyimbo ilifikisha views hizi fulani. Hapana, kipaji kiko pale pale. Waamini kama kesho kuna mambo mazuri makubwa tuko tunaandaa, mizigo kweli.
Nice. Niweke sawa Nay Black. Asante sana, unazungumza na maana. Kwa maana unahisi kwako Nay Black mambo ya views kwa kia mwambi kitu.
Oh yeah. Mimi naamini tu ujumbe uwafikie watu.
Yeah.
Mimi naamini kama kwenye wale watu ujumbe unawafikia, kila kitu kitaishia pale pale.
Unahisi kama kuna wengine mchezo, baadhi ya michezo ambayo mnaijua mwe, labda niseme kwa kuonekana views za wengine zinapanda mbio kifasta, kisha zenu zinaona kama ziko chini sana.
No, hiyo michezo bado hatujajua.
Yeah, inategemea na fan base ya mtu.
Inategemeana. Mwe kwenu mnajihisi nini hapo?
Si chetu tunajisi kama hatujakuwa na connection sana kivile, kwa sababu ukutane na watu wakwambie tufanye hivi, tufanye, tufanye, tuhakikishe kama channel inakuwa mbali na inakuwa na fans na followers wengi sana. Yeah.
Ni moja ndani ya vitu ambavyo mnajivunia kuwa na kundi inaitwa N4 Talent.
Yeah.
Yeah.
Meneja akija mtampokea vipi?
Ni harakati, ni kukaa chini, tunaongea, tunajua management anakuja kwa nia gani, kwa sababu kuna watu wengi wanaitoa idea watatusaidia, lakini mpaka sasa tuko tunajipigania si wenyewe. Nasikia kama anakuaidia atakusaidia, kuna chenye anaweza kukusaidia. Inabidi akija tunakaa chini tunaongea, tunapanga mikakati, tuna sign mikataba.
Kwa hiyo unahisi kama meneja akija mtampokea bila matatizo?
Yeah, tunampokea bila yeah.
Mtampokea vizuri na kheri na baraka.
Khairi, baraka zote.
Condition tatu ambayo meneja akija lazima muweze kama atazikamilisha.
Hiyo sasa inakuwa ni serious kazi.
No, sio siri ya kazi. Unajua mfano kuna
Unajua akiwa tu serious mambo yote yanakuwa yako poa, kwa sababu akitumia userious wa kwake mimi nafikiri hakuna kitu kinaweza kikamshinda kwa sababu anakuwa amejituma. Yeah.
Nice. Awam G, niombe akapela ya ngoma inaitwa labda niseme Mumutima.
Mumutima yo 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 uri number one mu buzima, uri personally, uri personally, wonsiga no babara mu mutima, ngira basi ico nokora mu buzima yo yo yo, nawe urabizi ukuntu nkukunda, mbwira basi sheri ntuzuntera amarira.
Asante sana, asante sana Awam G.
Yeah.
Tuendelee na Sina Hamu.
Oh, yeah.
Why kila siku Awam G anakuwa kama mwenye kwanza kwenye nyimbo zote?
Inatokana na unajua tukiwa studio mwenyewe ana attack Kuanza kuandika mbio ndo anaingiza sauti.
Nice.
Yeah, inaweza kuwa mimi nikaanza kuingiza sauti, yeye akaingiza, afu producer akaangalia, sauti gani inapaswa iende hapa mbele.
Kumbe akajamaa ndo kanapaswa kwenda mbele.
Yeah, anapaswa iende mbele.
Maana aka jamaa ni ka star kakifika nyuma itaboa au?
Sio mbaya hapo.
Ah, nice. Ah, nice. Tuingie basi na chorus kwa Nay Black, chorus ya Sina Hamu.
Yeah. Sina hamu. Sina hamu na wewe, hamu, hamu. Umenitesa bure bure. Hamu, hamu. Sina hamu na wewe.
Ay, ay.
Alafu wa jamaa mna akili, yani nafikiri mnatiliana feelings isionekane kama Nay Black alipiga utumbo.
Ano.
Ah, labda niwashukuru sana Eni for Talent.
Jonas, tunashukuru sana.
Nimshukuru sana Nay Black.
Yep.
Oh yeah, na mimi nashukuru.
Nimshukuru pia na Awam G, mtoto wa mama nani vile.
Nashukuru pia. Mtoto wa mama Maya, mtoto wa mama Huseni.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Chapati za asubuhi tukipita pale ni bismillah na tunapiga msosi bila.
Kama kawaida, si unajua.
Nikushukuru sana Nay Black.
Asante sana.
Nikumbushie kama ilikuwa ni show kali ambayo inajulikana kwenye jina la JC Star News. Nikumbushie kama nimshukuru sana Elwa Design Behind Camera, nimshukuru sana All Black, mtu mzima kabisa unasikia ni best director ambaye anapatikana ndani ya mjengo mkubwa wa JC Production. Nikumbushie kama ndani ya JC Production ukitaka audio nzuri karibu, video nzuri karibu, labda niseme quality nzuri kuanzia movie na mengine mengi, unaweza ukatufollow kwenye Instagram yetu inaandikwa ni JC Production, ama ukipenda andika JC TV utakuwa kabisa moja kwa moja hujakosea. Niwashukuru sana N for Talent, nikwambie goodbye. Ciao ciao.
Yeah.
Bye bye.
Bye.
Hit Gangsta. Hit Gangsta.